Naitwa Sande mwana wa Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati, mtembezi. Naweza kuja popote pale ulipo, ili mradi tu wewe unataka kuifundisha jamii na sisi tunakutendea haki. Kipindi bora kabisa cha mapishi, kipindi ambacho ukikaa utapoteza muda wako, nikiamini pia utajifunza kutoka kwa wataalamu wa pishi nguli, lakini pia utaona hata aina tofauti ya vyakula. Usizoee kula chakula cha aina moja tu. Na hapa niko maeneo ya Tatedo Goba. Ukiwa unakuja Goba, ukifika maeneo fulani hivi, eneo kubwa sana, eneo ambalo nimekutana na watu wataalamu kweli kweli. Nikisema wataalamu namaanisha na tunabadilisha mandhari. Nimezoea kuniona kwenye mahoteli hoteli tu, lakini leo niko sehemu tofauti kabisa. Na hapa tuko wawili kama milioni 2 vile. Niko na dada yangu, mimi naitwa Sande Temba, mpiga picha Daudi Pangaya. Wewe si unaitwa nani?
Mimi naitwa Albina Minja.
Albina Minja. Hebu tuambie Minja, watu wanataka wajue leo hapa maeneo ya kwenu tunawaandalia nini Watanzania ambao wanapenda kujifunza
Leo tunaenda kupika wali nyama na tutaenda kutumia jiko letu la umeme lenye pressure linaitwa electric pressure cooker. Yeah.
wali nyama? Watu wameshazoea sana wali nyama, wanafikiri kirahisi kupika. Mtu akisema wali nyama anajua kitu cha kawaida tu. Kwa nini, utofauti ni nini kati ya wali nyama mnaotengeneza nyie hapa na watu wengine huko?
Tofauti ni jiko letu tunalotumia, kwa sababu wakati mwingine mtu anatumia mkaa, mwingine anatumia gesi, lakini pia kuna madikodiko ambayo tunaweka. Lakini sisi tunaenda kuwafundisha namna ya kupika simple, lakini kinakuwa na ladha sana.
Sawa sawa. Haya, nimeona vitu vingi mezani hivi navijua. Hapa kuna nyama. Hii ni nyama ya ng'ombe.
Hii ni nyama ya ng'ombe, huu ni mchele wetu, hivi ni viazi ambavyo tutaenda kuweka kwenye nyama, kuna vitunguu kwenye nyama, kuna nyanya ambazo tayari tumeshasigina. Hapa tuna vitunguu swaumu, hapa tuna tangawizi, vile vile tutakuwa na carrot, tutakuwa na hoho.
Hii kwa nini tunatumia vitunguu saumu na tangawizi? Kwa nini?
Vitunguu swaumu na tangawizi kwenye nyama inaleta ladha fulani hivi. Yaani kwa mfano tutakavyoenda kupika sisi hatutaweka maji. Tutaweka hivi viungo, tutavichanganya vizuri na tutaweka kwenye jiko letu, kwa sababu jiko letu haliunguzi, maana yake linatengeneza rojo nzuri sana.
Sasa kuna watu mfano hapo kule vijijini wakitaka kupika chakula kama hiki, labda hawana uwezo wa kununua jiko kama hilo ama hawajui linapatikana wapi. Wanaweza kutumia hata majiko ya kawaida, lakini wakatoa chakula kizuri kama utakachoonyesha wewe hapa.
Uwezekano upo kwa sababu ni namna tu mtu anavyopika. Yaani kila mtu anaweza kapika chakula kikawa na ladha nzuri, isipokuwa tu sasa mwenyewe uwe dedicated kwenye kupika hiki chakula.
Sawa sawa. Mtazamaji, yangu macho anasema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo maji mdomoni. Mimi nikibaki na dada yangu hapa tuna mengi kweli kweli ya kuongea. Vile vyakula ambavyo wewe unaona rahisi kupika, wali nyama, unajua ushazoea, hata ukienda kwa mama ntilie, baba ntilie, si baba lisha, unaweza naomba wali nyama. Wewe inawezekana ukaona ni rahisi kupika, lakini kuna ujuzi wake ili kiwe tofauti, kiwe na ladha tofauti. Mimi nakuacha na dada yetu hapa, aendelee kutufunza hatua kwa hatua. Dada, mimi nakuachia kazi kwako.
Asante sana. Sasa tunaenda kupika kwanza nyama, na nyama yetu iko tayari, tumeshaiosha. Tunaenda kuibandika kwenye sufuria yetu hii. Tutabandika nyama yetu kwanza. Tutachanganya huko viazi, tutavikata tu kwa nusu, tunachanganya ili nyama yetu mwishoni iwe na rojo nzuri. Sio lazima, ni mpishi tu na mpishi. Kama ukitaka kuweka viazi sio formula. Tutaweka vitunguu maji, tunaweza tukaweka nusu kwa sasa mwanzoni. Pia tutaweka vitunguu swaumu, tutaweka tangawizi, alafu tutakoroga vizuri kabisa, tunachanganya ili viungo vyetu viweze kujichanganya na nyama vizuri. Ndio maana tunachanganya kuleta ile mshikano wa viungo na nyama wakati wa kupika. And then tunaenda kuweka chumvi.
Chumvi inategemeana mtu anataka kiasi gani, unaweza ukapima kadiri unavyoona inafaa, lakini kwa nyama hii nafikiri chumvi niliyoweka inatosha. Nao tunaikoroga vizuri, na hapa hatuweki maji kwa sababu jiko tunalotumia haliunguzi chakula, linaacha ule mvuke ndani. Kwa hiyo hapa ninaenda kupika kama ilivyo, na mwishoni tutaona namna ambavyo itatoka. Hapa ninaenda kubandika nyama yangu kwenye jiko langu hili, tunafunika vizuri, na kwa hili ili nyama iweze kuiva vizuri tunaweka dakika 30. Tutaisubiri nyama iive. Wakati huo tunaangalia vitu vingine tayari tumeshaviandaa. Kuna karoti zimekatakatwa, nyingine zimesiginwa, kuna hoho, kuna vitunguu, kuna nyanya, na hivi vingine vyote vitaenda kutumika kwenye kutengeneza rojo baada ya nyama kuiva. Na huu ni mchele wetu, tutaenda kupika wali kawaida, na kwenye kupika tutaanza na kuosha, baadaye tutaweka kwenye sufuria yetu, tutaweka mafuta, tutaweka chumvi, tutaweka na maji ya kutosha, na mwisho tutafunika, tutaivisha chakula chetu. Kama tunavyoona dakika za kupika zimeisha, kwa hiyo tunaenda kufungua jiko letu. Kabla ya kufungua lazima tunatoa mvuke ulioko huku ndani. Hauunguzi, ni kwamba ili kuweza kufungua jiko letu lazima ufungue, uhakikishe kwamba mvuke wote umetoka ndani kwa usalama wa mtu anayepika, lakini pia hata mtu aliyeko pembeni. Kwa hiyo ikiisha tutaona hiki kitufe cha nyekundu kitashuka chini, maana yake ninaweza kufungua. Hapa tunafungua, naomba usogee karibu, unaweza tulipika bila maji kabisa, lakini tunaweza tukaona tumetengeneza rojo nzuri, viazi vyetu vimeiva, nyama yetu imeiva. Kwa hiyo sasa tunaenda kuweka kuunga, au kwa maana kwamba tuweze kuweka rojo la nyanya huku. Kwa hiyo hapa iko tayari kwa ajili ya kuungwa au ya kukaanga. Kwa hiyo tutaenda kuweka viungo vyetu vyote kwa pamoja, halafu tutaifunika ili iweze kuchemka vizuri. Tunaweka hoho, tunaweka karoti. Hizi karoti na hoho ni staili mtu anavyoweza kukatakata, jisikie huru. Hapa mimi nimefikiri leo ni katekate na nyingine nisigine na nyingine nikate. Kwa hiyo nafikiri ni mtu anapopenda. Nitaenda kuweka nyanya zangu, nitamalizia vitunguu swaumu na tangawizi na vitunguu maji vilivyokuwa vimebaki. Hivi pia vinaenda kuleta ladha zaidi hapo unapokuja kuweka mwishoni. Nitamalizia pia na mafuta. Mafuta naweka kidogo sana kwa sababu nyama yenyewe ina mafuta, ili kuondoa magonjwa kwa watu ambao hawapendi. Nitakoroga, nachanganya vizuri, onja na chumvi kidogo. Hapa ninafunika, niruhusu ichemke vizuri. Naweka dakika 10, maanake kama ni kuunga au kurosti, naweka dakika 10, maanake ni katikati ya 20 hapo.
Kama unavyoona mtazamaji wa kipindi bora cha mapishi, ayawi ayawi sasa yamekuwa, dakika zile ambazo tumeambiwa ndio zimekamilisha utaratibu wa kipindi chetu cha wali na mboga ile nyama kutoka kwa rafiki yetu dada yetu hapa. Hebu twende sasa hatua za mwisho ili watazamaji waone na wajue utofauti wa wali nyama wa sehemu nyingine uliopikwa na pressure tu.
Bila kutumia maji wala kutumia vitu vingi ambavyo tunatumia katika maeneo mengine. Twende dadangu.
Asante sana. Hapa wali wetu umeiva, uko tayari, na kama tunavyouona nadhani ni pakue kwenye sahani. Wali uko mzuri kabisa, umechambuka. Wali wangu hapa napakua kidogo ili mtazamaji aweze kuona na kushuhudia. Hapa tuna nyama yetu, nyama imeiva vizuri kabisa, ni rojo ya nyama tayari imeshaungwa. Tunaweza tukaona, tukaweka hapa pembeni kidogo tukaonja. Kwa kweli inavutia, hata wakati wa kupakua hapa naona nasikia ile ladha ya nyama, ladha nasikia harufu ya wali kidogo, harufu nzuri sana.
Yaani unasikia harufu nzuri.
Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukaona tukajishuhudia kwamba kuna wali umepikwa vizuri, kuna nyama yetu imepikwa vizuri hapa na inavutia kwa kweli kwenye jiko hili, na imepikwa kwa rahisi.
Mtu akitaka kuweka maharage nini anaweka?
Maharage unaweza ukaweka maharage, unaweza kuweka mboga za majani kuongezea.
Mimi nimefurahi kwa sababu bado ile harufu yake inasikika vizuri, na mfano mtu mwingine anataka aongeze mchuzi juu anaweka.
Anawezekana akaweka mchuzi juu. Mimi nimeweka,
Kwa mfano kama mimi nataka sasa hivi niweke mchuzi juu naweka, si kama hivi.
unaweza ukaweka mchuzi kidogo juu.
Mtazamaji unavyoamua wewe, hata ukitaka kuongeza nyama kidogo naongeza. Hiki ni cha kwangu kwa sababu nataka nionje ile ladha tofauti ya vyakula vinavyopikwa sehemu nyingine. Labda kama una neno la mwisho kwa watazamaji wetu ambao wanatufuatilia.
Ni kwamba vyakula vyote vinaweza kupikwa namna tu vile mtu anapotaka kupika, lakini kwenye jiko hili la pressure cooker ambalo linatumia umeme unapika vyakula vyote, hata chips unaweza ukakaanga, hata samaki unaweza ukakaanga, hata pilau unaweza ukapika, hata ugali unaweza ukapika. Kwa hiyo ni vile tu mtu ambavyo anaweza akafanya. Kwa hiyo nashukuru sana, na utupe wewe umekionaje chakula chetu?
Nasikia ile harufu ya vitunguu saumu, ya karoti ambayo likatakata kidogo. Mtazamaji, sina la kusema, cha msingi ni wewe tu kufanya mawasiliano nao. Mimi naitwa Sande Mwanatemba, mimi nashukuru sana. Basi endelea kuitazama ITV, kituo bora cha matangazo. Tutaonana baadaye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.